Mimi na mambo mawili, na nipo nafanya biashara lakini vile vile bado nipo katika industry ya mpira, nipo katika timu ya Mshikamano kama mwalimu msaidizi. Mimi nasema kwamba haya yanatokea miaka mingi, yanatokea nafikiri toka aondoke Mheshimiwa Tenga, mzee wangu Tenga, toka aondoke, lakini bado soka letu linakuwa linakuja, linashuka, linakuja, halijafika kabisa katika ile level ambayo kama kwa mzee Tenga alivyokuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri TFF wa mwaka huu chini ya Wallace Karia nafikiri wameliona hilo, basi wajitahidi huku tulipotoka chini twende juu kama huko miaka ya nyuma tuliokuwepo. Juma ninavyomjua mimi kwa performance yake kwa sasa si kama vile watu wengi walivyotarajia, kwa sababu alipokuja Yanga nadhani watu walimpokea vizuri na alionyesha ule uwezo ambao alikuwa nao kule Coast, na watu wengi walitarajia kwamba ndio atakuwa mbadala wa Simon Msuva, lakini mimi nasema ni changamoto za kimpira kwa sababu bado ana umri mdogo, na kama unavyomuona mwalimu Lwandamina bado anamwamini, na nafikiri sasa yeye mwenyewe kuwa prove watu wrong kwamba yale unaosema basi sio sahihi, kwamba mwalimu akimpa nafasi basi afanye vizuri, lakini mimi nasema kwamba bado ana nafasi kubwa sana ya kuendeleza kipaji chake. Kila mtu ana malengo, na mimi malengo yangu ya hapa kufika mbali, kwa sababu na mimi leo hii natamani leo hii kufika viwango kama va wenzangu ambao tunacheza nao. Leo tumeona Suleiman Matola afanya vizuri na Lipuli, namuona Mecky Maxime captain wangu wa timu ya taifa na anafanya vizuri na Kagera. Kwa hiyo na mimi malengo yangu na mimi kufika huko mbali kwa mwaka unaofuata. Kwa nitajiendeleza kielimu, kupata kozi mbalimbali ili kufikia malengo ambayo mimi mwenyewe natamani kuwafikia huko.